Wakazi wapatao 25,000 wa kaunti ya Murang'a wanakabiliwa na baa la njaa kufuatia ukame unaokumba eneo hilo nchini na wanahitaji msaada wa chakula. Kwa maoni ya Esther Wanja Gitau, hali hiyo ingeweza kuepukika kama serikali ingetilia maanani kilimo cha unyunyuziaji mashamba maji. Kamishna wa kaunti ya Murang'a John Elung'ata aliongoza viongozi kadhaa katika shughuli ya kusambaza chakula cha msaada kwa wakazi hao. Elung'ata alisema serikali imebuni kamati ya kuchunguza mbinu za kukabiliana na ukame hapa nchini. Nao wanawake watatu waliokuwa wakizuiliwa kwenye hospitali ya kibinafsi huko Embu kwa kushindwa kulipa bili ya hospitali hatimaye wameruhusiwa kwenda manyumbani baada ya hospitali hiyo kufutilia mbali deni lao la shilingi 400,000. Mkurugenzi wa hospitali hiyo Robert Njagi aliwahimiza wakazi kuchukua kadi za hazina ya bima ya matibabu ili kuwawezesha kugharamia matibabu yao. Kwingineko, wakazi wa eneo la Enkorika, kaunti ya Kajiado, wamepata afueni kufuatia kukamilishwa kwa mradi wa ujenzi wa bwawa la maji. Mradi huo unalenga kukabiliana na changamoto za ukame katika eneo hilo ambao husababisha maafa mara kwa mara. Kutoka kaunti ya Samburu tunaarifiwa kuwa utulivu umerejea katika kijiji cha Suyan baada ya polisi kujenga kituo cha polisi wa utawala. Wakazi wa eneo hilo walikuwa wametoroka mji wa Barsaloi ili kuepuka migogoro ya mara kwa mara ya kijamii. Hatimaye kulitokea kioja katika kanisa la Blessed Assurance Fellowship katika eneo la Gashohe huko Njoro, kaunti ya Nakuru, pale waumini walipolazimika kufanya ibada nje kufuatia mzozo wa uongozi kanisani. Mzozo huo ulianza wakati mhubiri wa kanisa hilo alipoamua kununua mtambo wa jenereta, huku wazee wa kanisa wakimshutumu kwa kuendesha masuala ya kanisa kama biashara ya kibinafsi.